Cheki bro, tafadhali tusikoseane heshima, sawa?
Umesikia nimesema nini?
Tusikoseane heshima.
We
Cheki, acha kunishika, pia acha kunishika, hebu tulia, tusikoseane heshima, sawa?
isifike hapo bro, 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 kaa chini, kaa chini, kaa
Hai. Cheki bro.
It's fine.
chini.
Fiki hapa. Daktari. It's because of me you are going through this. But kumbuka ya kwamba it's not me alone. Kuna watu pale nje umesaidia wengi na Mr. Eugene anaenda kupata usaidizi. Si ni ukweli? Pole sana kwa jambo ambalo limefanyika. Kazi yako kila wakati lazima ushikwe mashati, yani ni jambo ambalo umelizoea zaidi, sio?
Najua hii iwezi fanya nikasirike. Hii mambo huwa mi hupitia.
Unajua wanasema sometimes ukijaribu hii njia ikishindikana unaenda njia nyingine. Kuna watu ambao wamezoea njia mbili. Kwanza ndo wamefika. Just a piece of advice. Unaona jamaa, huyu ni ex-cop, alikuwa karaka cha kazi, sawa? Huyu mwingine ni daktari. Wacha kuja kusalimia, umuongea kidogo. Mimi unajua nimekuambia all the progress here tunaifanya in a systematic manner.
So un nani? Uni nani? Upya ni mshikaji wako tena?
Hey yo, zi. Huu ni distractor.
Distractor.
Kuna majina mingi.
Okay. Daktari, janisalimia, jatusalimia.
Jambo.
Tusalimie sisi wote.
Hey.
Daktari, leo tafadhali nakusihi uongee kwa sauti sababu nasikia environment ama background noise zipo mingi kabisa.
What?
Lakini najua at the end of the day tutapata kile ambacho tunatafuta, sio? Mr. Hussein, meet daktari here, anaitwa Daktari Mkali.
Mkali.
Yes. Wanajuana na Becca vizuri, wamekuwa kwenye mahojiano ama mazungumzo ambayo ni zaidi ya tatu.
Na Brighton, kabla hujaendelea mbali, na huyu ni nani?
Mbona unauliza Brighton na niko hapa naweza kujibu?
Labda kama sijakuelezea unaweza muuliza.
Mimi si eh?
Yaani unajuana na huyu na hadi bado hajui mimi ni nani. Huyu ni mtu mwingine tena ama?
Babe.
Hey.
Mtoto wangu.
Ah.
Hiyo ni nini nimesikia umeongea?
Mm.
Eh? Hebu rudia tena.
What?
Hmm?
What?
Okay.
Huyu basi, huyu ni distraction, wewe ni my baby. My baby, huyu, this is my baby, you are a distraction. Nishaiweka vizuri.
Tulia, hey, hey, hey. Acha yeye aongee. Hebu ongea bro nikusikie. We nyamaza hadi kuanzia saa hii kwanza usiongee. Ehe bro, hebu ongea nikusikie.
Sio Eugene tena.
Mm-mm. Ndio main.
Mimi I think nimekuja kupata Eugene hapa.
Main.
Ehe.
Makubwa.
Hey.
Alafu sasa mmeletea hapa nini?
Mimi si ni wewe umetupata hapa. Ama wewe umekujia nini hapa?
Okay. Mi kitu moja nimekujia hapa.
Aha.
Nilikuwa nataka kujua kama mali ya kijana wangu ina.
Daktari, labda kama sijafikia pale ambapo labda umefika ni kwamba this is the last boyfriend wa Becca. Huyu sasa ndo bwanake, si Eugene tena. So that is why I call you here. Sijui kama unaweza angalia kama uko na uwezo sasa hivi ujue kama ni ukweli amemuokota mahali akamulipa. Unajua mara ya kwanza mimi nilikuwa na shuku, lakini vile ambavyo unaona progress ni kama kweli hao watu wako kwenye mahusiano, maana wanajua mambo ya ndani zaidi ambayo Eugene na Becca walikuwa wanafanya. Hebu confirm pia wewe kwa sehemu yako uone kama kweli kila kitu iko fresh ama kidogo pale kuna vile mambo yaendi vizuri yani.
Unajua kuna kitu moja kabla sijaangalia nafanya mimi nastuka sana. So Eugene sio bwanake. Na Eugene amekuwa akikula huyu Rebecca akiwa amekula pesa ya Eugene. So huyu ndio bwanake.
Yeah.
So
Ile swali ni safi sana daktari.
so huyo hadi yako katika hey. What?
Hiyo ni maajabu.
Umekiona leo sio?
Lazima kieleweke leo.
So walikuwa hadi washaoana.
So doctor, sijui kama ni njia yako ya kawaida ya kufanya kazi ama labda na kuharakisha, maana unajua kuna vile ambavyo okay, Mr. Eugene has been here for a while, tumezungumza, nikamrequest aende nyumbani, nikamwambia wewe ulikuwa around pia sababu mambo yalikuwa yamepangwa vizuri, utakuja hapa uelezea huyu jamaa, huyu kijana mwenzangu huyu Tuone kama yeye atakusikiza, asarende vitu ambazo si zake, kisha baadaye tujue mambo inakuwaje. Lakini mambo yakichemka, daktari, si kazi ni kwako.
Tunasarenda nini? Vitu zangu na sarenda why?
Ana surrender why?
We nyamaza, relax. Na sarenda nini? Hakuna kitu hapo ya kusarenda.
Oh, mbona unakuwa na kiburi hivi?
Aha. Bro, cheki tafadhali. Hapa kama umekuja kuongea kama ule fala alikuwa hapa, hakuna kitu hata moja inarudishwa hapa hivi.
Njoo nikuulize kitu ya kwanza, unajua mimi unaongeleza nani?
Hai.
Hmm?
Bro, daktari wewe si unafuna kwa hospitali saa hii, unafanya nini hapa? Tafadhali cheki bro, hakuna kitu hapo unarudishiwa. Na pia yeye kama umetumwa wewe ndio umwambie hivyo. Ama kuna kitu unaweza fanya yenye mimi sijui.
Unajua, acha nikwambie kitu ya ukweli. Mimi nakuonea kwanza huruma. Acha nikwambie hivyo.
Mimi unanionea huruma.
Yeah. Mkiwa tu na huyo msichana wangu. Acha kuambia yenye nilikuwa nimemfanyia akijaribu
Kumfanyia nini?
kunipiga.
Hakuna kitu anaweza fanya by the way.
Ebu ni nini yao? Ebu alikufanyia nini?
Najua hiyo ilikuwa kionjo. So bado naona
Ni zile tu vitisho za, si unajua zile vitisho baridi ndo zenye uko nazo.
So ni daktari.
Nikaa sijui niseme nikaa sijui hadi sijui bidhaa anakuanga nini, but maybe a witch, kinda a witch.
So huyu
Yeah, kinda a witch. Yeah. A wizard.
oh.
Oh. Unaona? A wizard.
Rebecca, kabla sijakwambia yenye nimenileta hapa, naomba tu unyoroshe hii mkono yako.
Hai, siwezi. Hata na madawa siwezi.
Cheki bro, ebu relax. Miadi alikufanyia nini huyu jamaa?
Si ni kiwizard wizard hivi.
So
Nataka mnyoroshe huyu mkono yako na huyu umesema bwanako.
Usinyoroshe babe, usinyoroshe. Tunanyorosha alafu utuvunjie ndoa.
Najua mimi hapa sitakuja kufunja ndoa ya mtu yoyote.
Na ni nini si hatunyoroshi? Kwanza hadi hizo nini unatuambia? Last time hivyo ndo uliniambia na it didn't went good. Things went boom. So sijui na try kufanya.
So umekataa utanyoroza mkono.
Sinyoroshi ama nimeongea Kiswahili ama Kizungu. I'm not.
So ulifanywa nini last time?
Huyu ni
Mbona cheka?
this dude. Sicheki ati kucheka. Ni ile ananikasirishanga. So nashinda hadi niseme nini. So I had to love ile sarcastic cause hadi namuona nakuanga tu sarcastic. Is a kiwizard wizard. It's hard to explain kiwizard wizard. Umeona abruptly ametuambia tuweke mikono mbele. Sasa mbona anatuambia tuziweke mbele?
Hey, I'm creeped out.
Ati ki abruptly.
Wow.
Ai.
Nilikuwa nataka confirm kama wewe na huyu, kama huyu ni bwanako ama ni mtu mwenye umetuokotea hapa kwa barabara.
Ai, kuconfirm. Ai. You unataka we can kiss each other ndio confirm.
No, relax.
Babe.
Please.
Okay.
We bro, nini huyu? Ulifanyiwa nini?
Achana na huyu.
So hii story ni hivyo serious. Mimi nilikuwa na cheki. Wow, mimi hadi nimeshindwa kuongea zaidi ya hapa sasa. Sijui hata niseme nini. Juu we.
Na nikuulize Rebecca,
Aha.
so umesema Eugene unauliza ama urudize?
Mali gani ya Eugene? Hadi unasikia unaulizwa hapa, mali gani ya Eugene tuko nayo? Hakuna mali ya Eugene niko nayo yo.
Sasa hii unakataa?
Bro, dude. Hakuna mali ya Eugene niko nayo.
Unakana kabisa huna mali yoyote ya Eugene?
Unataka niongee mara ngapi ndio usikie sina mali ya Eugene?
Mr. Brighton, mimi nataka nikwambie hivi. Ya sasa nimefika mzo.
Na hakuna mahali naenda kulegeza kamba yangu. Unajua nimekuja hapa kwa uzuri hizi masiku zote. Sasa hivi imefika mahali naenda kuachilia moto.
Unajaribu kututishia eh.
Na kitu iliyoko sasa sitaenda kumhurumia kama mtoto wangu. Unajua nimekuja hapa nikimwambia wewe mtoto wangu, mtoto wangu, jaribu kufanya nini, rudishia nini kijana wangu mali yake, apate na yeye mali yake. Kama mtaendelea hamtaendelea, nyinyi mtakuwa juu yenu. Lakini sasa imefika hapa saa hii amekuja hapa na mchama mwingine mwenye anaongea kama nini?
Cheki bro, we fanya kitu unataka kufanya.
Eh?
Hapa hakuna kitu tunaongelelea in short. Hapa hey, kuna kitu unafaa unarudisha ama hapa hakuna kitu unarudisha.
Hakuna kitu tunarudisha.
Urudishiwi anything. Hadi ukuje na nani ufanye nini, upande huko juu buruke, ukimbie wapi. Cheki bro, hakuna hapa kitu unarudishiwa. Ama huyo anasikia lugha gani tu, ama tuongee ngoso ndo pia tusikie.
Huyu aki hata sijui. But I hope anatusikia.
Hey, cheki bro.
Sikiza nikwambie.
Eh, hapa cheki bro, endo waambie huyu Eugene. Kama anataka akuja nitafute mimi, sawa? Aache kwenda kombo, mwambie anitafute mimi.
Acha nikwambie kitu moja kabla hujasema hizo mambo zako unasema. Naona hizo kama ni mambo zenye unasema za nini? Za watoto wadogo. Na mimi nimekuja hapa kwa uzuri. Lakini ikifika mahali mimi nikasirike na nyinyi,
So unaweza fanya nini?
mtu yoyote asikuje kunitafuta.
Wewe fanya kitu unafanya, cheki wewe hey.
Rebecca, usikuje kunitafuta.
Mi niharibu time nikutafute. Yo, mimi. Aki you are confused. Mi niharibu time, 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 my most precious time.
Bado usiongee. Hebu kwanza songa huko. Usiongee na unanikasirisha na kasiriki, sijui hadi nikasirikie. Cheki bro. Wo hakuna mtu anakutafuta. Hii story ishaisha. Ama kuna story ingine tunafaa tunaongelelea hapa ma bro. Cheki bro, wewe endo ambie huyo boys arudi tu venye amekuja.
Acha nikwambie kitu moja, mimi sio brother yako.
Hai.
Kitu nafaa ujue hivyo.
Ai, mimi hadi sikujui. Si wewe ndio umekuja hapa kututafuta ama si ndio tumekuja kutafuta bro?
Kitu imenileta hapa ni moja. Kuna kijana anaitwa Eugene. Nimekuja kufanya mizani yake.
Ye mwenyewe ashaenda.
Oh, kana huyo kijana wako.
Wewe umekuja kutafuta nini? Ama ameitisha help?
We, ya, hakuna kitu hapa tusaidiani in short. Hakuna kitu unatudai, tukudai anything.
Sasa kwa nini huyu bibi yako anaongea as if hajui daktari?
Naye amsema samjui, mi namjua vizuri vizuri tena sana.
Na kwa nini unajifanya hujui chenye anaongelea na
Si ndio hiyo aende
Sasa unataka pia
ni kitu
sasa.
lawama ama ile hasira ya daktari ifikie jamaa wako hapa.
mmekuwa
Bro, this man is a fire.
Ah, mi hadi I'm wondering. A wizard. A wizard.
Ni moto. It's a burning fire.
wakuotea.
Ni moto wa kuotea mbali.
Huh.
Sita mzima.
It's not that nampiga debe ama nini.
Acha, si ni moto, si ndio? Sita mzima. Afanye kitu anataka kufanya.
Hapo ndio mtapata ndege ya Aviator haina maji.
Ni hivyo tu. Wewe fanya kitu unataka kufanya. Hapa ndo mwisho. Kama hadi ameroga watu wengi, hapa atafika hapa ashindwe. Juu hapa hakuna anything. Hii imeisha, case closed. Bas, ni hivyo.
Acha nikwambie kesi imeisha kwako, lakini kwangu haijaisha bado.
Ah.
Ah, bro unaweza enda.
Mpaka siku mtarudisha hizo mali, mimi hapo nimemalizana na nyinyi.
Kama si tuende.
Lakini kama sio hivyo, kuna jambo ambalo naenda kuwatendea.
Ha, umechelewa. Hadi ungetenda saa hii.
Na unajua kama wewe uko na kiburi sana,
Ha, we kuenda bana. Ai, we hadi utubabaishi bana.
nitaenda kukutengeneza kama nini. Unajua utapata hata hiyo kichwa yako kama kichwa ya ng'ombe tu.
Ah, bro, si unajua una waste time, enda ubonge na Eugene. Mwambie tu arudi venye amekuja. Hivyo tu, hapa hakuna kitu unarudishiwa. Yeah, ni hivyo.
Niongee Kikisii, ni hadi Kikisii.
We nyamaza.
Na ni nini si basi uende. Juu naona nika uelewi anything unaambiwa.
Bro, si uende.
Acha nikwambie Rebecca, we mwenyewe unajua moto naweza akiza. Lakini hapa leo hii umekuja na boyfriend yako ama nini, naweza sema yani takataka fulani umeenda umeokota, umekuja nayo hapa.
Husband.
Cheki bro, tusikose tusikose yani heshima bro.
Hauja confirm.
Tafadhali.
Na nimekuambia ile jina lazima, mimi sio brother yako.
Hey.
Acha kuniita bro.
Hey. Ati nani kinyangarika fulani ameokota huko nje ama amesema nini? Bro, umesema nini? Cheki bro, tafadhali tusikoseane heshima, sawa?
Umesikia nimesema nini?
Tusikoseane heshima.
We.
Cheki, acha kunishika, pia acha kunishika, hebu tulia, tusikoseane heshima, sawa?
Isifike hapo bro, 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 kaa chini, kaa chini.
Hai.
Sawa.
Cheki bro,
Kaa chini.
It's fine, it's okay.
Isikue
Beka,
cheki, huyu ni nani huyu?
vita,
Beka,
Huyu nani
isikue vita.
Beka, tafadhali Beka.
mmeniletea hapa? Cheki bro.
Beka ndio boyfriend.
Hey.
Tafadhali. Ondokeni, tafadhali tu.
Cheki bro, na ikuwe mara ya kwanza na ya
Wa?
Tafadhali.
mwisho.
Wa, wa, wa.
Tafadhali.
Ya kwanza na ya mwisho.
Ujidi, usijaribu kuonyesha hasira because sisi ni watu ambao tumezoea hii kazi. Hapa kuna kupigwa, hapa kuna kuongeleshwa vibaya, kuna kuongeleshwa matope, kuna yani yale mambo ambayo yote ni maajabu ama mabaya yataje. Sisi tuko kwa hiyo sehemu kabisa kabisa. So ladies and gentlemen, unajua ya kwamba mambo fresh hapa, unajua tunayafanya kwa njia iliyo bora tena zaidi. Daktari Mkali is very angry at the moment. Amekasirika zaidi ya kukasirika jamani, mpenzi mtazamaji. Wacha nifike hapa. Daktari, it's because of me you are going through this. But kumbuka ya kwamba it's not me alone. Kuna watu pale nje umesaidia wengi na Mr. Eugene anaenda kupata usaidizi. Si ni ukweli? Pole sana kwa jambo ambalo limefanyika. Kazi yako kila wakati lazima ushikwe mashati, yani ni jambo ambalo umelizoea zaidi, sio?
Najua hii iwezi fanya nikasirike. Hii mambo huwa mi hupitia na mimi hii ni kazi nimeielewa. So hawa wameagiza moto kwangu, na hiyo moto nitaenda kuwapatia, nitawapembeleza. Na hii moto ikiwaza hakuna simu yao nitachukua.
Sasa daktari, unajua wanasema vizuri tu, sisi ni wapenzi, tunapendana zaidi ya kupendana, tunafanya mambo ambayo wapenzi wanafanya.
Na
Unajua daktari, cheza kama wewe tafadhali, usije ukaniangusha, usije ukaangusha wale mafans wetu ambao wanakudhaminia, wanakuaminia, wanakutegemea zaidi.
Kwanza nadhani sasa daktari amebembeleza sana.
Unajua daktari aliniambia hataki kuharakisha kwa hili jambo sababu anataka apatane kwanza na bwana ya huyo mwanamke, wazungumze naye, wajadiliane, wakishafikishana kwenye maagano ama maagano inaitwaje kwa kizungu, conclusion, ndipo wajue nini mambo yanafaa kuenda kwa njia iliyo vipi. Lakini sasa hivi daktari ndiye huyu, ile sasa final verdict ambayo labda imefika ni sasa hivi. Daktari, give us the way forward.
yeah. Sasa sisi binadamu unajua ni kama umezoea kazi, lakini kuna madharau ambayo mtu anakufanyia
Ni kweli kwa hakika kabisa, sikatai.
unakasirika kidogo. So nimesema hao ni wapenzi na kitu iliyoko, kazi ya kwanza mimi naenda kuwafanyia ni kazi ingine moto sana, wewe mwenyewe utaiona. Sasa hivi mimi natoka hapa, nitawapatia siku mbili tu.
Siku mbili daktari, Eugene anafaa kuondoka tafadhali, ama labda kama ni kazi yako hivyo fresh basi unajua.
Siku mbili ni kwanza leo, so hiyo siku mbili kwangu inaisha kesho.
Alright. Mambo fresh kabisa, wajua kama daktari mwenyewe amesema na ako kabisa nataka kusaidia ndugu yetu pale. Kwa nini asisaidike? Director, naona unataka kusema jambo pale bana. Fika pale, piga kelele, watu wanasema ya kwamba ama mafans wanasema ya kwamba jamani director yua bonga mingi sana.
Napiganga kelele sana bana. Daktari. Ja, nimeona umeshika mashati. Mara mingi unajua mimi tunaongeanga mimi nikiwa nyuma ya kamera. Nikikuja hapa mbele na roroa, ninakuanga nimejionea kila kitu. So unajua vile imehappen, nyinyi wenyewe mmeona, but mimi nilikuwa naomba tu daktari. Unajua tumembembeleza kutosha. Tumejaribu mpaka tumetusiwa mpaka sisi wenyewe. Nasema daktari mbona hafanyi kazi yake?
Afande anashikwa shati.
Hiyo kitu imeniuma.
Daktari anashikwa shati.
Hiyo kitu haya ndio nafikiria saa hii bwana.
Daktari, tafadhali tumebembeleza ya kutosha.
Kijana mdogo.
Okay, mimi acha niwaambie hivi.
Mimi nilikuwa naomba saa hii, naomba mbele ya kamera. Either munitusi, mfanye nini, fanya kazi yako.
Sasa kitu iko kufika kesho mtapata hawa watu wameenda kwa njia zao,
Usije ukamwaga mtama tafadhali.
Bana wachanuka
Wanaweza amua ku abstain.
kutoka Nairobi.
lakini kufika kesho mtaona nini itawatendekea.
Alright.
Tunaomba sana daktari.
Director njoo hapa.
Tunaomba sana jameni.
Director njoo hapa. Mafans wangu siku hizi wanasema ya kwamba director you are Alright.
Hey. Bonga sana.
So kufikia mpenzi mtazamaji mahala kama hapa, sina budi ila kusema ya kwamba mambo ambayo yamekuwa yakitusumbua kwa muda ambao ni mrefu tena zaidi yanaelekea kufika kwenye kikomo. Namaanisha vipi? Mr. Eugene anaenda kupata haki yake baada ya muujiza mkubwa ambao tunatarajia baada ya siku 2 kufanyika kutoka kwa one and only Daktari Mkali. Mimi najua kazi yake. Mimi najua kazi yake. Kazi yake anaichapa kwa njia iliyo bora tena maridadi tena zaidi. Wajua yakifikia hapa the PL nani ama aende kupinga pale. Mimi nitamuunga mkono, mambo yatekelezwe kwa njia iliyo bora tena zaidi kabisa, jamaa apate haki yake, si ndio? Kama imekubamba subscribe tufike 200,000 subscribers, alafu mtakuwa fresh tena zaidi. Until next time in the next video, bye bye.